Bali Ibn Qayyim rahimahullah amesema hii sehemu, asema hivi: wa manzilatu tauba awwalul manazil, na manzila ya tauba ndio eneo la mwanzo au ndio daraja la mwanzo au ndio kituo cha mwanzo. Wa awsatuha, bali ndio kituo cha kati. Wa akhiruha, bali ni kituo cha mwisho. Bimaana tauba inamhitaji mtu akiwa yuko mwanzo akielekea kwa Allah, hata akiwa amefika katikati, hata akiwa amefika mwisho. Bali hivi unajua ndugu yangu mtazamaji, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imekuja, kana idha kharaja min alkhala, ilikuwa akitoka chooni anasema ghufranak, Mola wangu naomba msamaha wako, ghufranak, naomba msamaha wako ya Rabb. Wanasema wanawachuoni katika kufanya makadirio, mtu kutoka chooni katoka kujisaidia, mbona naomba msamaha? Wanasema ima tukikadiria makadirio mawili, ima Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ile kukaa muda wa dakika kadhaa chooni bila kumtaja Allah, anamuomba Mwenyezi Mungu msamehe. Na hii ni moja katika makadirio ambayo imetajwa na wanazuoni. Makadirio ya pili, ghufrana, kama Mwenyezi Mungu nisamehe, kwamba neema hii ulionipa ya kuondosha huu uchafu, alafu baada ya kuondosha nitashukuru vipi mimi? Siwezi kuishukuru hii. Mola wangu samehe, samehe hakika. Wallahi ni mara ngapi unakwenda, wakati mwingine umeshikwa, tumbo limekujaa, unafika una flash vizuri, unajihisi raha, alafu unashindwa kuishukuru ile neema. Kwa wale Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, ghufrana, akaomba Mwenyezi Mungu amsamehe. At-tauba ni manzil, hata wakati mwingine kuna baadhi ya maeneo unaona kama vile hasaiki tauba. Bali ndugu yangu mtazamaji, manzil tauba wal istighfar imekuja mawqif kwamba mtu yupo ndani ya sijda, yupo ndani ya kusujudu, akiwa ndani ya sala, vile akiinuka akikaa, humuomba Mwenyezi Mungu mambo matano: Rabbi ighfirli warhamni wahdini wajuburni warzuqni. Mola wangu, hadithi ambayo imetaja Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, Mola wangu nakuomba nisamehe, Rabbi ighfirli warhamni. Yumo ndani ya ibada, bali ametoka katika eneo ambalo ndio bora zaidi, kama ilivyokuja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tauba la yakhtas bil fujar, tauba sio manzila ya watu waovu tu, bali tauba kila ukiwa msafi, bali nasema hivi, kila ukijihisi wewe haustahili kufanya tauba, hata hivyo hiyo hisia zako unahitaji ufanye tauba mbele ya Allah